Na masuala mengineyo kama hayo, ndio hivyo kwamba waziri wa nishati January Makamba leo hii akiwa katika mkutano na waagizaji na wasambazaji wa mafuta nchini ametoa kauli ya kwamba tuna shehena kubwa ya mafuta ya kutosha kwenye maghala ambayo yana uwezo wa kutumika kwa takriban siku 27, lakini wakati huo huo ni kwamba serikali imeagiza mafuta mengineyo ambayo yatatumika kwa mwezi wa tano pamoja na mwezi wa sita. Kwa hiyo tuendelee kusubiri tuone ya kwamba hizo shehena zitaingia lini na ni kipi ambacho kitajiri. Umeona bana. Sasa kwenye BT tupo na mchumi anaitwa Ambokile Mwaitenda. Tumeona ishu ya mafuta pia yamepanda tokea jana, EWURA wametangaza kuhusiana na swala hilo. Kwa upande wako kama mchumi unazungumziaje kuhusiana na swala hili la mafuta?
Kwa kitendo cha kwamba yamepanda jana kinatuambia mawili kwamba either hawakuwa na reserve kabisa kama hiyo ambayo tuambia miezi 3. Kwa hiyo walisubiri hayo iliyofika ambayo yamekuja na bei mpya ndio yafaje waya price. Kwa hiyo kama yalianza tarehe 4 mwezi wa tatu wakati vita ya Ukraine imeanza tarehe 22 Februari. Swala la kujiuliza sasa ndo kama tunasema Tanzania sasa ambao labda anaweza akafikiria anasema hivi jamani, wiki moja tu baada, yani tarehe 24 mwezi wa tatu, wiki moja ilikuwa siku 4 tumeingia mwezi wake, mwezi uliisha tarehe 28 Februari. Kwa hiyo tunaashumu hii Mei tayari kule process ya kuleta mafuta ilikuwa imeshaanza. Je, ghafla bin vu ndio itoke kutoka 2400 mpaka 3000? Kwa hiyo katika hali ya kawaida watu wata question kama na wewe unavyouliza kwamba either basi hawakuwa na reserve kabisa, imebidi wa operate at current basis, au kuna makusanyo kama walivyosema kwamba hela ile shilingi 100 ambayo walisema itolewe imebidi irudishwe. Kwa hiyo wameamua waicompensate sasa kwamba lazima hii hela tuikusanye. Maana that is the only way. Otherwise ukiwa na reserve utatumia kwanza hiyo reserve ipungue, then ndo utatop up. Kwa hiyo mimi nakataa kabisa kabisa kulihusanisha swala la mfumuko wa bei kwa 100% na vita ya Ukraine, kwa sababu huu mfumuko wa bei una zaidi za 6 months. Imetokea shida, lakini je, unaambia hata sukari au production kwa mfano ya mafuta Singida, tulishashauri kwamba jamani, hivi viwanda vya mafuta ya kupikia mpaka yani vinasubiri vita ya Ukraine ndio vije vipandishe kutoka shilingi 20,000 mpaka 55, kwa sababu tunazungumza mafuta ya kupikia tulikuwa na lita 5 kwa shilingi 15,000 20,000, yanauzwa zaidi ya 55,000 60,000.
BT Busy Traffic.